Tumekusanyika na tumekutana kwa lengo la kuzungumzia masala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo yanofaa kutuiga sisi au kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyofanya, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliyosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Imethibiti kwenu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema kwa wale tu ambao wanaotarajia malipo kesho akhera. Nimependa kuleta maudhui hii kwa makusudio kwamba tujue kumuiga mtume kunamuiga vipi na nini maana ya kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tunamuiga mtume katika mambo yote au katika mambo maalum? Katika kumuiga mtume salama, sasa hivi kuna watu wanalazimisha kumuiga mtume katika kila jambo. Sasa hii inakuwa sio sahihi au sio sahihi. Ni kwamba katika kumuiga mtume yapo baadhi ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ana umaalum nayo, si kila mtu anaiga. Hata hiyo aya alivyosema laqad kana, neno kana Kiarabu kwanza ina maana ya makanu, yani maana yake anakusudia Mungu kuna sehemu ukiwepo na muiga mtume. Zipo sehemu ambazo zingine ukiwepo kumwiga mtume kunakuwa na ugumu, ndio maana ya kana. Mara nyingi kana Kiarabu ina maana ya makano, yani kuna mimu pale inakusudia sehemu maalum ambayo ya kumwiga mtume. Na vile vile kana ina maana tatu, ina maana ya kumwiga kwa ulazima, unakuiga kwa kujuzu na kutokumwiga kabisa. Katika mambo ambayo hayafai kuiga kabisa ndio mambo ambayo nimekusudia kuyazungumza hapa kwa Waislamu wote wapate kuelewa kwamba si kila jambo Mtume salama anafaa kuigwa. Katika mambo kuna mambo yanaitwa khaswaisuhu sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo maalumu ya Mtume salama na yeye mwenyewe na yanamhusu. Mfano semekana kwamba kuna baadhi ya mambo Nabii Musa aliyafanya, Nabii Isa alifanya, lakini Mtume salama yeye alikuja kuyafanya mambo mengine kabisa. Mfano funga ya Ashura, Mtume salama alitamani kufunga mwezi 9 na mwezi 10, lakini watu wa Nabii Musa wao walikuwa wanafunga mwezi 10 tu. Kwa katika baadhi ya mambo yana maalumu kwa mtume huyu na umati wake. Kwa haraka haraka tukiingia katika somo letu hili, Sheikh anasema min khaswaisihi sallallahu alaihi wasallam taharimu aklu sadaqat. Mfano, jambo la kwanza kabisa katika mambo ya maalumu wa Mtume salama, yeye mtume kaharamishiwa kula sadaka. Sema sadaka na kusudia sadaka na zaka. Yeye wa ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wa Muhammad ambaye Ahlul Bait, ambao wao ni katika watu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao la yakuluna sadaqa, hawali sadaka. Ni maana zaka na sadaka wao hawali. Wao kuwapelekea sadaka kwa maana ya kuwapa huwa hawali. Ili sadaka wapate kula wao na mtume ipitie kwa mtu mwingine. Maana umpe sadaka mtu mwingine alafu kwa mtume nakwenda kama ni hadia, kama ni zawadi inakwenda kwa mtume. Lakini sadaka moja kwa moja wao hawali. Hikima yake ni kwamba kama Mtume salama angekuwa yeye anachukua zaka na sadaka, ingeonekana ibada hii kaipanga maalum kwa ajili ya yeye kujinufaisha na familia yake. Kwa hiyo mtume akawa sasa hachukui sadaka wala hachukui zaka. Hilo jambo la kwanza. Wayataalam bil kitaba. Mtume salama yeye katika umaalumu wake hajajifundisha kusoma kwa kuandika. Mtume salama alikuwa hajui kusoma kilichoandikwa wala kuandika. Na yeye vile vile katika mambo yake yeye mtume kwake yeye si aibu, bali kwake yeye ni katika miujiza yake. Kila mtume ana miujiza yake. Moja katika miujiza ya Mtume salama, yeye anaongoza watu dunia mzima hali ya kuwa hajui kusoma wala kuandika. Jambo la kutokujua kusoma na kuandika kwa watu ambao sio mitume kama sisi, kwetu sisi ni aibu na ni fedheha. Lakini kwa mtume yeye si aibu, bali ni katika miujiza yake. Au shairi au mashairi, Mtume salama aandike mashairi. Wa yahrumu alayhi annahu Idha labisa li ummatihi silahahu lilqitali an yadaha hatta yahkumu Allahu baina yadayhi. Tusalama katika mambo ambayo ana umaalumu nayo mengine ni kwamba akivaa nguo za silaha, yani nguo za vita, kivaa nguo za vita, akipachika silaha mabegani, yeye Mtume salama haruhusiwi kuvua nguo hizo mpaka apigane vita. Wa hadha al-akhir, na jambo hili mimma yusharikuhu fihi al-anbiya alayhim salatu wasalam, katika jambo ambalo la kuvaa silaha na kutokuvua silaha akienda vitani, ni jambo ambalo Mtume salama anashirikiana na mitume wengine, nao vile vile walikuwa wakivaa silaha waruhusiwi kuvua. Wa khainatul ayun, Mtume salama yeye alikuwa ana khiana ya jicho, wa hiya al-imaun ila mubahi min qatri au sharbi bila ala khilafi ma yadhharu. Yani Mtume salama alikuwa hawezi kuongea na mtu akaashiria mtu fulani auawe, akapeleka jicho, akawa anazungumza na watu mambo mengine, kisha jicho akasema muwe wewe muwe kwa jicho, huku anaongea mambo tofauti. Mtume salama alikuwa kuzungusha macho kwa ajili mtu fulani auawe, ila kuna watu wakizungumza na wewe kila anamwashiria mtu mwingine kwa jicho kwamba huyu bwana ongea naye muue kwa macho. Mtume salama jambo hilo hakuwa nalo kabisa na hairuhusiwi. Wa nikahul kitabia, Mtume salama haruhusiwi kuoa mwanamke kitabia, ni maana mwanamke wa Kinaswara au wa Kiyahudi akabaki katika dini yake. Wale watu ambao walikuwa si mitume kama sisi wanaruhusiwa kumuoa Mnaswara au Myahudi pasi na kusilimu, ikiwa unaweza kumsilimisha baadaye, lakini kwa sharti hilo. Ikiwa ataendelea kukaa katika dini yake ile na akaweza kuvuta katika dini yake yeye, uruhusiwi kumuoa. Lakini kama ikiwa yule Mnaswara na Myahudi, ikiwa unaweza kuwaoa na kuwalingania dini katika nyumba yako, basi inafaa kuwaoa katika baadhi ya kauli. Kuna kauli nyingine nasema hawa sio, kuna wengine wanasema wale wanazungumzwa hivyo ni wale Wayahudi wa asili, sio hawa. Kwa kuwa ni jambo la mushkeli, ndio maana katika nchi yetu ile hatufanye. Kwa hiyo Mtume salama yeye haruhusiwi kumuoa mwanamke kitabia akabaki katika dini yake. Wa nikahul amat, Mtume salama alikuwa haruhusiwi kumuoa mjakazi, li'annahu la yakhsha ghinata aizina. Mtume salama yeye alikuwa hahofi kuzini, kwa hiyo hakupewa ruhusa na Mwenyezi Mungu mtukufu kuwaoa wanawake wanaitwa wajakazi. Wa min khasaisihi alqublatu fi sawmi mawjudi shahawa, katika mambo ambayo Mtume salama yeye aliruhusiwa katika Uislamu ni kumbusu mkewe katika mwezi wa Ramadhani, hata kama ikiwa matamanio yanamuingia, lakini kwa sababu matamanio ya Mtume hayamalizii, basi Mtume salama yeye aliruhusiwa kumbusu mkewe katika mwezi wa Ramadhani, kama kumbusu Aisha hapo na wengine. Walau ana haki Mtume anatazawaja fi hali ikhramihi, Mtume salama ameruhusiwa kuoa huko amehirimia hija katika mambo yake maalum. Uruhusiwi baada ya kuhirimia hija kuoa au kuwakilisha ndoa, hata kuwakilishwa wewe hairuhusiwi. Mfano mtu kana Maka akasema bwana mimi niolee huko mwanamke fulani, hairuhusiwi. Au wewe ukamwolea mtu, hairuhusiwi. Lakini Mtume salama yeye katika sheria zake, katika mambo yake maalum, anaruhusiwa kumuoa mwanamke hali ya kuwa amehirimia hija. Wa yasfa min al-ghanima, wa yastafa min al-ghanimatu qabla al-qisma. Mtume salama anaruhusiwa yeye kuchukua ghanima baada ya vita, kabla mjagawana, yeye anaruhusiwa. Ila wale maswahaba na wengine walikuwa hawaruhusiwi kuchukua ghanima mpaka igaiwe kwa watu wote. Wantazawaja min ghairi mahari. Mtume salama katika mambo yake maalum anaruhusiwa kumuoa mwanamke pasi na mahari, pasi na mahari, kama waka li Sofia radhiallahu anha, Mtume alivyomuoa Sofia binti Huyai yule Myahudi pasi na kutoa mahali yoyote. Lakini walikuwa nje ya Mtume salama lazima utoe mahali, japokuwa hata viatu hairuhusiwi kuoa bila mahali. Wa yadkhala Makkata bighairi ihrami ittifaqa. Mtume salama anaweza kuingia Maka pasi na kuvaa rubega zile kanzu, kuhirimia hii na kaingia Maka pasi na kuvaa ile mashuka meupe, yeye anaweza kufanya hivyo. Wa yaqla biilmihi wala fi hududi llahi ta'ala. Mtume salama amepewa uhuru na Mwenyezi Mungu mtukufu kuhukumu kesi kwa elimu yake yeye, katika mambo ya japokuwa ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mtume salama akizungumza kitu anazungumza kwa wahyi. Kwa hiyo mtume katika mahakama yake anaweza kuhukumu kwa elimu yake, kuhukumu mambo ya Mungu basi na kutumia hata Qur'an, anaweza hivyo. Lakini kadhi au mufti hawezi mpaka atumie sheria ya Mungu na ya Mtume salama. Wa jumla salama Baina hukma bidhahiri wal batini ma'a wa jumia lahu sallallahu alaihi wasallam baina alhukmi bidhahiri wal batini ma'a. Tusalama yeye amekusanyiwa katika hukumu zake kidhahiri na batini kwa pamoja. Mfano umekwenda katika mahakama Mtume, Tusalama anaweza kukuhoji kukwambia, bwana wewe unamwambia huyu kakuibia, kakuibia kweli? Sasa yule bwana akisema mimi kaniibia, Mtume anaweza kusema mimi najua hajakuibia. Mtume anaweza kusema hivyo, lakini kadhi hawezi kusema hivyo. Kadhi anaangalia vitabu tu na ushahidi ukipatikanika basi. Lakini Mtume anaweza kuhukumu katika mahakama kutumia hukumu ya dhahiri na batini, lakini mashekhe na makadhi wanahukumu kidhahiria, kwa maana kupatikanika ushahidi yeye anahukumu hivyo, lakini Mtume salama yeye anahukumu katika yote kwa pamoja. Wa jumlat lahu shariatu, amekusanywa yeye sheria wal hakika. Mtume ana hakika na sheria, makadhi wote wana sheria tu, hakika anajua Mungu na Mtume, lakini Mtume yeye anaweza kukusanya yote hayo. Walam yakul anbiya illa khidahuma, mitume wa nyuma walikuwa na hukumu kwa sheria tu, sio kihakika, lakini Mtume salama yeye amepewa yote mawili, hukumu kisheria na kihakika. Lakini mitume wa zamani walikuwa na hukumu kwa mojawapo katika hilo, akihukumu kwa hakika au kwa sheria. Mfano kama Nabii Suleiman na Daudi walipokuwa wanabishana katika baadhi ya sheria zao, kwa maana Daudi alikuwa anatumia hakika, yule sheria niyo nani Nabii Suleimani alikuwa anatumia sana masuala ya kihakika ya kisheria. Wa yakadha nafsihi walwaladihi, Mtume salama amepewa hukumu ya kujipendelea katika sheria zake na familia yake na mwanaye, anaweza. Lakini kadhi haruhusiwi kuhukumu kesi ya kumtetea mwanaye. Mtume amepewa, ana uwezo wa kumtetea mwanaye na kujitetea mwenyewe. Kadhi anaruhusiwa kuhukumu kesi kuhusu mwanaye ya kumkandamiza kwamba mwanangu umeiba, sio hujaiba, kadhi. Lakini Mtume salama yeye anaruhusiwa kufanya hivyo. Wa yakbala alhadiyata mimman yuridu wa yaqla fi hali ghadabihi. Mtume salama anaruhusiwa kukubali zawadi, hata kama anataka kumhukumu mtu kesi, huyo mtu mwenye kesi akampa zawadi kwamba bwana, zawadi yangu hii nakupa, hali ya kuwa kesi yake ipo kesho, inakubalika. Lakini kadhi haruhusiwi kuchukua zawadi ya mtu yoyote katika wana kesi mahakamani ya kuhukumiana kesho kesho kutwa, haruhusiwi kuchukua zawadi. Labda iwe hilo jambo limezoeleka muda mrefu sana kwamba huyo mtu ana kawaida kumpa zawadi shekhe huyo, pataangaliwa. Lakini kama ni jambo ambalo la kesi na huyo mtu hajazoea kumpa kadhi zawadi yoyote, haruhusiwi. Ila mtume yeye anaruhusiwa. Na vile vile mtume anaruhusiwa kuhukumu kesi kwa amekasirika, lakini kadhi haruhusiwi kuhukumu kesi kwa amekasirika. Labda akasirikie pale pale katika mahakama ya BAKWATA, kadhi pale, labda kuna mtu anaongea kumkashifu mwenzie pale pale katika mahakama, kumtukana, inaruhusiwa kadhi kukasirikia hilo jambo na kumwambia hapa sio sehemu ya kutukanana, akamkasirikia. Lakini kama ana hasira zake zamani kwake, kija pale katika mahakama, haruhusiwi yeye kukusanya mambo yote mawili hayo. Wa ibahatu tarku ikhraji zakatu lilmali, Mtume salama kahalalishiwa yeye kuacha kutoa mali zaka. Mtume atoe zaka, lianahu kabaqiyatil anbiyai la milki lahum ma Allahi, mitume wote hawana miliki, kwa hiyo wao mara nyingi mali zao hawatoi zaka. Mtu anayetoa zaka ni mtu ambaye amemiliki mali, lakini mitume mali zao za Mwenyezi Mungu, kwa hiyo wao mara nyingi hawatoagi zaka. Wama fi aidihim minal mali wadiyatu lillahi indahum yabdhulunahu fi mahalihi, mali zote ambazo wao wameshika katika mikono yao mitume ni wadia ya Mungu, ni kiekezo cha Mungu, Mungu amewekeza kwao tu. Kwa hiyo wao wanatoa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka. Anasema Sheikh, wa mimma iktaswa bihi sallallahu alaihi wasallam anil anbiyai annahu yuhramu nikahu azwajuhu baada mautihi. Katika mambo ambayo salama yeye amewekewa maalumu, aruhusiwi mke Mtume Muhammad salama yeye kuolewa na mtu yoyote, tofauti na mitume wengine. Mtume akifa mke wake aolewi, sio mkewe tu, mpaka akiwa yule anaitwa Suria, kama Maria Tarkibitia yule ambaye alikuwa ni Suria wa mtume, yule haruhusiwi kuolewa na mtu mwingine yoyote kama Mtume salama amefariki. Lakini mitume wengine wote waliopita mitume wake zao walikuwa wanaruhusiwa kuolewa baada wenyewe kufa. Wa min khasahisihi sallallahu alaihi wasallam al-usmatu min dhambi, Mtume salama ni maasumu wa madhambi. Wako watu katika madhehebu yao mashekhe wao wamewafanya maasumu wakosei. Mfano kuna watu wanaitwa Wahabia, wao mashekhe wao wanakuwa maasumu kama Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya. Wao mara nyingi mashehe wao wanakuwa wanasema hawakoseagi, lakini maasumu sahaba si maasumu, mtume peke yake ndo maasumu. Kwa hiyo kuna jitihada ya kiswahaba Na kuna ikhtilafu za maswahaba wenyewe, kwa sababu maswahaba sio maasum, na ikhtilafu zimekuja baada ya mtume kufariki, ndio kaja kwa hizi ikhtilafu za maswahaba, kama ugomvi wa Muawiya Saidina Ali umekuja baada ya mtume kufariki, lakini mwanzo mtume mwenyewe yupo, alikuwa maswahaba wagombani mbele yake, kwa sababu yeye ndio alikuwa na hukumu na anatoa sheria yeye mwenyewe. Lakini ikhtilafu za maswahaba nyingi zimekuja baada ya Mtume salama mwenyewe kufa. Zipo baadhi yake chache zilikuwa kwa mtume zipo, lakini sio nyingi sana, kwa sababu wapo baadhi ya maswahaba walikuwa wakubwa kuliko wenzao. Kwa hiyo katika mambo ambayo Mtume salama amepewa maalum, yeye ni maasumu, ana dhambi. Hata ukikuta aya Mungu anasema wajadaka dhalan fahada, tumekukuta umepotea kwa kuongoza, ile ni maana ya umma. Wa wajada Allahu ummataka dhalan fahada. Mtume salama alikuta, Mungu alimkuta mtume anaishi na makafiri pale Maka wengi. Sasa kwa sababu Mtume salama alikuwa akifikiria watu sana waokoa, inakuja idhafa ya madhambi kwa upande wake yeye. Haya ni katika masuala ya kadhia, masuala ya sanadi tu hayo, wala hayana ukweli wowote kwamba mtume alikuta amepotea, bali mtume akinapokaa nao kama vile malaika walivyokaa na jini, Mungu akampa jini jina la malaika, ndio tafsiri yake. Wa idh kunna lilmalaikati tasjudu li adam fasajadu, Ibilisi kaitwa malaika kwa sababu alikaa na wale malaika tu. Kwa hiyo Kiarabu ndio tafsiri yake. Ukikaa sehemu ya mashehe unaitwa shekhe hata kama sio shekhe, na ukikaa sehemu ya wauni unaitwa muuni hata kama sio muuni. Hizi ni masuala ya idhafa na masuala ya sanadi tu hayo, yapo katika mazingira kama. Kwa hiyo Mungu hakumkuta mtume kapotea kama wanavyosema watu wengine, bali mtume alikutwa yupo katikati ya Makureishi. Kwa kuwa mtume salama ni kiongozi wa umma na anawapenda watu sana, ikabidi ile idhafa yake ije kwake yeye, kwa maana kama kapotea yeye. Kwa hiyo mtume ni maasumu, ana dhambi. Inna fatahana laka fataha mubina liyaghfira Allahu laka min dhanbika, madhambi yako manake ni madhambi ya umma. Kwa nini? Sifa ya kiongozi yoyote, njaa ya watu wake ndio njaa yake yeye. Kwa hiyo mtume alipewa ile sifa kwamba tumekuta na madhambi, si ya madhambi yake yeye, bali wale watu wanaoongoza wana madhambi mengi, kwa kuwa anawafikiria sana. Hichi ndio Kiarabu kilivyo, akaitwa kama ana madhambi yeye, na ndio sifa ya kiongozi. Sifa ya kiongozi, wenye njaa wakiwa na njaa watu wako, basi njaa isabia yako wewe, ili upate nayo tabu na washughulikie watu wako. Wadami tathaubu, Mtume salama apigi miayo mpaka kafa. Miayo ndo kana shetani, na mtume na shetani hawana urafiki wote. Kwa hiyo mtume yeye haja kupiga miayo. Wale ikhtilami, na kuota ndoto za kuingilia. Mtume salama yeye haja kuota ndoto za kuingilia hata siku moja akawa ameota hakuna. Wa ubiha lahu tazawuji fauka tisu, Mtume salama amehalalishiwa kuoa wake zaidi ya 9. Mtume kaoa wake 15 katika hesabu yake. Alioacha ndo 9 Madina, ukimtoa Bi Khadija na wengine aliwaacha, aliwaoa na kuwaacha. Lakini wanafika 15 katika wanawake waliooa Mtume salama, kwa sababu yeye alihalalishiwa. Wale 9, vyumba 9 Madina pale Madina alijenga vyumba 9. Aliwaoa 9 Madina ndio aliowaacha. Lakini wale wengine aliwaoa mwanzo, kama Bi Khadija alikufa Maka, yeye katika 9 haisabiki. Kwa hiyo Mtume salama alihalalishiwa kuoa wake hao wengi, na hii si jambo la ajabu, ni jambo ambalo mitume wengine walifanya. Kama Daudi alikuwa na wake 100, Sulemani wake 700 na masuria 300 kuchanganya 1000. Ilikuwa zamani namna hiyo. Kwa hiyo Mtume salama alikuja katika umma wanaopenda kuoa, ndio maana akapewa wake wengi. Mfano Waarabu wanapenda kuoa. Kwa hiyo Mtume hawezi kuwa na mke mmoja. Lakini Isa alikuja katika umma wa wazungu. Wazungu hawapendi kuwa na wake, wanapenda sana kutafuta maisha. Kwa hiyo Isa alipokuja Yesu, yeye hakupewa kama mtume kwamba aoe nini, kwa sababu watu wanaoongoza yeye ni Wayahudi, wazungu huwa hawapendi kuwa na wake. Lakini Waarabu wanapenda kuoa, na mtume yoyote huwa anapewa umma ambao anapewa na tabia za umma huo. Kwa hiyo umma huu ni umma wa kuoa. Kwa hiyo mtume akaonesha njia kwa wanawake wengi. Angekuwa na mke mmoja tungekuwa na matatizo makubwa, tungesema tuna wake wanne, kwa nini wakati mtume na mke mmoja? Kwa hiyo mtume alifungua milango ya ndoa kuoa wanawake wengi. Anasema watazawajuhu muhrima. Tusema anaweza kumuoa mtu aliyehirimia hija wa bila walii. Tusema anabida kuoa bila walii, washuhudu na mashahidi. Mtume anaweza kuoa mwanamke bila hata wali, kwa sababu wali mwenyewe ndio yeye. Tusema ni wali wa wanawake dunia mzima. Ukimfuata mtume anataka kuoa sehemu fulani anakuozesha tu. Kwa hiyo mtume hashuhudiwi na mtu, kwa sababu jambo la kuoa kuna mashahidi, manake wewe unayeoa watu wana wasiwasi na wewe. Ndio maana watu wanaweka mashahidi. Wale mashahidi ili baadaye ikitokea kesi wewe ukisema mimi sio mke wangu, wale mashahidi wataitwa. Ndio maana shekhe anayeozesha anaandika mashahidi na wali pale, kwa sababu tuna wasiwasi kwamba inawezekana huyu baadaye akasema mimi sijapata kumuoa sehemu yoyote huyu, mimi simjui huyu. Mtume hakuna wasiwasi huo. Kwa hiyo mtume yeye anaoa bila mashahidi, kwa sababu yeye hawezi kupinga hilo jambo. Hiyo ndio katika takaswaisu zake Mtume salama. Wanasema Wa bilafdhi alhibatu ijaban, sasa anza kuoa kwa hiba, akajitoa mwanamke ikawa ndo ijaba yake. Mtume ana kabuli na hijaba katika ndoa, bali yeye ijaba tu. Basi akija mwanamke, bwana mimi mtume nimekupenda nioe, ndo tayari tena hapo. So mpaka mtume sema anasema hivi, au amwambie mwanamke nataka nikuoe tu, naam, sema nataka nikuoe, ndio ijaba hizo, nataka nikuoe, basi yule mwanamke tena kukataa, anaolewa na Mtume salama, wala hakuna la kabula ama kabula mbele. Watazuijuhu man yashau liman yashau, Mtume salama anaweza kumuozesha mwanamke yoyote kwa mwanamume yoyote, kama Bilal bin Rabah alipoozeshwa pale Madina, Waarabu hakupata kumuozesha kwa sababu alikuwa mtu mweusi, lakini Mtume salama alimlazimisha Bilali aoe, na mwanamke aliyemuoa aliambiwa lazima amuoe, aolewe. Wa maqthuhu bil masjidi junuba, Mtume salama akakaa msikitini kwa na janaba, anaruhusiwa yeye peke yake, akakaa msikitini ana janaba, mtu mwingine haruhusiwi. Hata ukiwa una udhu msikitini usikae, isipokuwa mnaswara na Myahudi, wao wanaweza kukaa msikitini kwa hali yoyote, kwa sababu hawafuati sheria zetu sisi. Mfano kama fundi umeme Mkristo akiingia msikitini au Yahudi, huwezi kumuuliza shekhe, vipi una udhu? Kwa sababu wao sheria zao, dini yao, mambo yao hawana, wao wanaingia. Akisilimu sasa pale ndo anamwambia katie udhu kae msikitini. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Salama alikuwa nayo hivyo. Washahadatuhu linafsiki, mtume anaweza kuwa shahidi peke yake katika kesi yote, hata zina si lazima kuna mashahidi wanne. Mtume akikuona akisema mtume wewe umezini, basi tena hiyo lazima ipite. Lakini katika watu wengine lazima wawe wanne, kuna ushahidi wa watu wawili. Washahadatuhu kaithnaini, na ushahidi wake kama watu wawili. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo Mtume salama yeye ana umaalumu nayo. Kwa kumalizia, anasema shekhe, wa annahu khatamul anbiya, mtume ni khatamul anbiya, ni mtume wa mwisho. Neno khatam ina maana khitamu, ukamilifu wa utume umeishia kwake. Ukisema khatamul anbiya, anaingia kadiani, anasema khatamu ina maana kitu kingine, sio wa mwisho. Sasa unajibu hivyo kwamba ina maana khitamu ni fialu katika sarfu hiyo. Khatami ismu failu, khitamun ukamilifu wa utume umeishia kwake, ndio tafsiri nzuri zaidi kuliko kusema khatamul anbiya. Yeye ndo katika ukamilifu wa mitume wote. Wa awwalu man tanshuku al-ardhu an, na ndo mtu wa kwanza kaburi kufufuka siku ya kiyama. Kiyama kitokea, kaburi la kwanza na kwa Mtume salama. Wa awalu shafiu wa mushafiu, Mtume salama ndo mtu wa kwanza kuombea watu, na vile vile yeye ataombwa kuombea watu. Wa awwalu, mtume ndo mtu wa kwanza man yadkhulu aljanna, atakayeingia peponi. Sasa swali linakuja, je, akiingia peponi ataombeaje watu hapo nje? Tafsiri yake ni hukumu. Imehukumiwa mtume peponi aingie yeye mwanzo, lakini hatakwenda, aendi mpaka Muislamu. Mungu anasema wala saufa yutika rabbuka fatardha, Mungu atakupa watu wa peponi mpaka useme basi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume salama atakupa watu wa peponi mpaka basi. Kwa hiyo Mtume salama atakuwa yeye. Waqsama Allahu warmi min khalfihi wara man khalfahu. Naam, Mtume salama anamuona mtu wa nyuma yake. Wabsiru fi dhulami kama absiru fi dhawi, Mtume salama anaona gizani kama katika mwangaza. Wala fayu lao fi shams, Mtume salama akitembea.